Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Na katika zile pitapita zangu kwenye mitandao wa kijamii wa X, kitambo alikuwa anaita Twitter, nimegongana na video kadhaa ambazo zimekuwa posted kwenye mtandao wa kijamii kwenye akaunti ya jamaa fulani ambaye anajulikana kama Omwamba. Omwamba ni jamaa ambaye ana ushawishi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii ya X, na mara nyingi watu wanamfuatilia kwa maana kuna midahalo ambayo jamaa huwa anaweka pale. Sasa siku ya leo ameposti video kadhaa za wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Nairobi, wanafunzi ambao wanafanya udaktari na ni wanafunzi ambao walipatikana peupe wakiiba mtihani. Akaweka caption hivi akaandika, "Stop whatever you are doing and see what medical students from University of Nairobi were caught doing during exams at the Chiromo Examination Center. Where are we heading as the University of Nairobi?" Ameuliza swali hapo. Sasa hawa ni wanafunzi wa kike na wa kiume na wamepatikana na vidude tofauti tofauti mwilini mwao wakiiba mtihani, na wale ambao walikuwa wanasimamia mtihani wameamua kuwawajibisha. Ukiangalia video kama hizi unapata kama kuna mmoja ambaye amenyang'anywa simu, mwingine amepatikana na kala tofauti tofauti, mwingine amepatikana na sellotape na earphone amefunga mwilini mwake. Kwa hiyo ni video za kushtusha, ikikumbukwa ya kuwa hawa ndio madaktari ambao tutawategemea siku zijazo, na vile vile wanafamasia, kwa maana ukienda pale kwa duka ambalo wanauza dawa, kama we ni mgonjwa utampata daktari pale, na kuna maswali ambayo atakuuliza kuhusiana na jinsi unavyohisi, ndio angalau apate kuona ni dawa ipi ambayo atakupa ama ni dawa zipi ambazo atakupa wewe kama mgonjwa. Kwa hiyo ni kivumbi na jasho, wanasema ni chuo kikuu cha Nairobi, Chiromo Examination Center. Wanafunzi kadhaa wametiwa mbaroni na wasimamizi wa mtihani wamepatikana wakiiba mtihani. Kwa hiyo wanafunzi hawa wako katika chuo kikuu cha Nairobi, na tunajaribu kudadavua mengi tupate kujua ni hatua zipi za kisheria ama hatua za kinidhamu ambazo zitachukuliwa dhidi ya wanafunzi hawa. Kwa hiyo ningependa kusoma baadhi ya comments ambazo zimedondoshwa chini ya video hii. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Kijana ya Baba anasema, "Everyone stole exams on campus, so there is no need to judge those comrades. There is always one rule on campus: if you don't want to read or study for exams, then at least know how to cheat." Trent anasema, "But in medicine there is a great difference between practical and theoretical stuff. Unaingia hosi unapata hata vitu ni different mzee. Pia sisi tuliiba, but we are doing great job kwa ground, don't judge them." Glory Kathure akasema hivi, "Nakumbuka pale KU ungeshikwa unasahau masomo in any public university hii Kenya. They should be expelled kabisa from school. Hawa ndio wanakuja kututibu." Wanyama JK anasema utaona imam jamii akisema a Muslim girl was harassed. Sio leo, anasema kwani masomo ni hawa profesa ama student, mbona wanajifanya hivi jamani? CEO Manich anasema shit, kwisha sisi kwanza, hao ni wa medical. Alafu kuna mwingine ambaye anajulikana kama Mr. Kenya Tha anasema hawa ndio madaktari tunategemea. Mwamba anasema might they be having any relation to KCSE class of 2015? Kuna mmoja ambaye anajulikana kama Daktari Mutwiri Wilson Meeme anasema hawa wamekuja sana bana. Alafu mwingine anajulikana kama Beta anasema anatomy sio rahisi, akaweka emoji mbili za kucheka. Mwingine anajulikana kama King Fahim anasema this is just a way of trying to survive bro, we are doing a difficult purpose. Chuka Comrade akasema the consequences of doing a course to impress villagers, yet you know very well your grades ain't real. Ongeri akasema hivi, aya, we are dead for real, akaweka emoji ya kulia. Kuna mwingine anajulikana kama Albert akasema hawa ndio tunakuja kuwategemea, we have no future here. Agnes Lot akasema wacha kutuchomea. Emmanuel amesema eat healthy and take care of yourself, madaktari wenu ndo hawa. Chuka Comrade akasema where are we heading, Bwana. Mwingine pia Chuka Comedy tena akaweka picha ya paka ambaye amezama ndani ya kidimbwi cha mshangao, akaandika fresha akiona hii. Kuna mwingine ambaye anajulikana kama Adele anasema these are our future doctors cheating in exams. No wonder there is a surge of quack doctors in the country. Waanikwe kabisa. Mwingine anajulikana kama Eco Haven ameweka picha ya mtu ambaye amezama ndani ya kidimbwi cha mshangao, anasema unajua anacheka nini? Hii ni maajabu. Mwingine anajulikana kama Mkale wa Jamaica anasema huyo Frame 1 anafaa kupelekwa Haiti. Alafu Sheriff anasema kupata soup hiyo ni kujitakia tu. Akaweka emoji mbili za kucheka na emoji moja ya kopa ambayo imepasuka. Tevo anasema these are lawyers and doctors, take care. Alafu Eco Heaven akasema we don't have a country. Classic Bookstore anasema suspension hapa itakuwa mzito. Ongera akasema sijawahi shtuka hivi, akaweka emoji ya kulia. Mwingine anajulikana kama Baha Machachari akasema wa noma. Kwa hiyo ni reactions za baadhi ya wale ambao wamefuatilia account ya bingwa huyu ambaye ameposti video kadhaa za wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Nairobi ambao wametiwa mbaroni wakiiba mtihani. Ukiangalia unapata kama kuna wale ambao wamepatikana na simu, wengine rekoda, wengine earphones, wengine pia wamepatikana na nakala tofauti tofauti ambazo zimepatikana kama wamefunga kwenye viungo vyao vya mwili. Ni video ambayo imewekwa na jamaa ambaye anajulikana kama Omwamba KE kwenye mitandao ya X. Kwa hiyo hii ni aibu kubwa zaidi, wanafunzi wa kike na wa kiume ambao wametiwa mbaroni wakiiba mtihani. Ikumbukwe ya kuwa hao ni wanafunzi ambao walikuwa wanafanya somo la udaktari. Kwa hiyo hawa ni wanafunzi ambao unawategemea wawe madaktari kwa siku zijazo, ambapo utakuwa unakutana nao ukienda pale kwenye zahanati ama kwenye hospitali kama unaugua na unahitaji usaidizi wa kimatibabu. Usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Tuko ange zaidi kama Habari 254, Bonga Tube, Michael Were Mhusia na Fazul Halid. Shukran jidan, marhaba Habib, tunawapenda zaidi.